Hatimaye tumekuona kwenye tamasha la Yanga Day.
Mambo vipi?
Kama kawaida, palipo na jambo zuri, palipo na sweet melody, palipo na vitu vitamu, palipo na mambo ya kuvutia, Mchome utaniona.
Kama unataka kutuambia hili leo ndio tamasha bora, ndio tamasha zuri, sio lile la juzi.
Yaani leo ndio tamasha, leo ndio tamasha. Ile siku ilikuwa ni siku ya mazombi duniani, siku ya mwanangu, wewe nikwambia kitu kimoja. Mimi siwezi kuja kwenye tamasha msanii akijitikisa anatoka unga.
Acha basi.
Yaani mimi nije nimependeza, msanii akijitikisa anatoka vumbi. Sio vitu vyangu jamani, huwezi kuniona. Mimi nataka nije smart, nirudi smart, nije msafi, nirudi msafi. Sio unaelewa?
Tukija kwenye kuyaleti matamasha makubwa barani Afrika, tamasha la wananchi, tamasha la Yanga ambalo linaenda kufanyika leo, unalipa nafasi ya ngapi?
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga hawajawahi kuharibu kwenye matamasha yao. Yanga wana matamasha mazuri, matamasha makubwa, wamejipanga, wananchi wanapendeza. Unajua kwa hivi, tamasha kwanza inabidi lipendezeshwe na wanawake wazuri, maua
Warembo.
warembo. Mademu wa Yanga wanaanzia saluni wanakuja uwanjani, tamasha linavutia.
Acha basi.
Huwezi kuja hapo ukarudi na clean sheet
Sasa nani Mchome?
Kutoka na kuishi.
kabisa, huwezi kurudi na clean sheet hapo.
Sawa.
Mchome, kwanza pole kwanza kwa taarifa tulizozipata.
Yeah.
Tuliungana na wewe kwenye comment lakini haikusaidia chochote. Sasa hivi uko hapa. Hebu tuambie sasa mwelekeo mzima wa ligi kuanzia Simba walivyozindua na kikosi chao juzi, mwelekeo mzima utakuwaje na leo tunaenda kukiona kikosi cha Yanga?
Unajua, ngoja ndugu mwandishi, mimi naamini kitu kimoja. Waandishi wa habari, sijakuwa kama yule mwandishi alikosa milioni 10 kwa Mangungu. Waandishi wa habari inabidi hivyo mnafanya research, mnasoma, mnajua, si unanielewa? Iko hivi, kitu ambacho nakukuhakikishia, kuna mchezaji aliyesajiliwa anamzidi Mpanzu. Wewe si mtu wa mpira? Kama hujui naondoka.
Mimi
Si mtu wa mpira? Kwa uliona pale kuna quality inamzidi Mpanzu
Wapi?
kwenye Simba Day hii.
Kuna Nabi Kamara pale.
Anabi kama ni beki yule, huwezi kumlinganisha na mshambuliaji. Je, kuna quality inamzidi Mpanzu msimu huu?
Hakuna, sijaona mchezaji anayemzidi Mpanzu,
Basi Simba ni ile ile.
ambaye Mpanzu aliambiwa kwamba asubiriwe kwenye game ya
Kuna namba 10 anamzidi Jean Charles Ahoua. Yupo. Simba ni ile ile.
Hapana, tuseme Simba haijabadilika.
Blaza, iko hivi. Unavoboresha kikosi, hakikisha anayekuja anakuwa bora kuliko aliyemkuta. Lakini kuboresha kikosi, aliyekuja anakuwa chini ya uliyemkuta, hujabadili kitu. Umeongeza tu marundo ya wachezaji. Pale Simba kuna mrundiko wa wachezaji wa bei rahisi, wachezaji wa bure, wachezaji wa mkopo, si unanielewa? Ndio wamejaa pale. Brother Fadlu Davids alitoa listi ya wachezaji anawataka. Akamtaja Ekua, akamtaja Kouma, akamtaja nani wachezaji Faisal, alitaja wachezaji kama watano hivi. Katika wale watano Yanga amechukua watatu. Simba hatujapata hata mmoja. Tafsiri yake wanaosajiliwa ni wachezaji viongozi wanaotaka wasajili wao. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kitu tunachohakikishia ni kitu kimoja. Simba ni ile ile, waliofunga magoli ni wale wale wa msimu wa mwaka jana. Huyu Soa magoli 13 mechi 13. Alikuwa anacheza na watu. Singida Black Stars, nyie mnaichukulia poa waandishi, lakini ni bonge la timu. Ina quality player ambao walimtenga Soa kuwa mfungaji. Kila pasi ikawa inatua kwa Soa. Kama kuna Asabada kiungo namba 10 hatari yule, wanampikia pale, si unanielewa? Kilichofuata ni nini? Kaja Simba, timu ambayo kila mchezaji anataka kufunga goli.
Wao wamesema walificha makali kuelekea tarehe 16.
Ile ndio Simba. Mimi siona kilichobadilika. Kwa hiyo hata hii tumecheza vizuri.
Nataka useme ile ndo Simba yako.
Kama nataka kusema
Yaani ile Simba ile awamu hii tumecheza vizuri. Kwa hiyo pale ndio mwisho. Tarehe 16 Yanga atafanya mabalaa zaidi.
Na ulivyomtazama Mligo, mlisi wa Shabalala, wao wanadai kwamba wanaenda sasa kumsahau Shabalala kabisa. Wewe unaitazama vipi?
Ndugu yangu iko hivi. Sisi kwa kilugha chetu tunasema bela kumenyo umunda bila buye. Yaani kuna watu ni wema usoni, moyoni kumeoza. Yaani kwa maneno Tunaweza tukataja Mligo ni mrithi sahihi wa Shabalala, lakini kwenye pitch ni mbingu na ardhi, sio? Unaelewa? Tuache ushabiki, sio kwa sababu Shabalala kaondoka Simba ndio tuanze kumsema vibaya. Yule ni team captain. Hakuna timu duniani captain anakuwa mbovu, hayupo. Na katika usajili ambao Fadlu amemind ni Shabalala kuondoka, kuna wachezaji watano blaza pale wamesajiliwa kufiti namba ya Shabalala na imeshindikana. Yule Mligo wa Mkabe Pacome, nyie acheni masiara nyie. Nyie waandishi msabishi tukagombana hapa hadharani. Yule Mligo wa Mkabe Pacome
Wao wanadai anamzuia
yule na Mungu asapigwa goli 5 si 7 na Yanga yule. Hakuwemo yule mtoto. Wala ni wachezaji wa bei rahisi blaza.
Wanataka kusema Mligo ni wa kawaida
kulinganisha na nani?
Na Shabalala.
Wa kawaida. Mligo kwa Shabalala ni wa kawaida. Kwa wachezaji wengine niko vizuri. Ya.
Lakini ulivyomtazama kiungo ambaye wamempa sifa za kutosha.
Nani?
Huyo Nabi Kamara.
Bisho. Bisho. Yule mpira wa bongo unamshinda yule Bisho. No look pass.
Kwamba nataka kukwambia atoboi.
No look pass, wamekuja wakina Onana kwa babake. Unamjua Endra Somba Onana, Somba Onana. Alikuwa anapiga no look pass, yuko wapi? MVP wa Rwanda yuko wapi? Baza bongo ukija na ubisho unakwama. Mechi ya kwanza leo anapiga low. Akichukua mpira no look pass. Za nini blaza wewe Ronaldinho? Wewe Ronaldinho, wewe Messi.
Basi bwana poa, mchome.